Hivyo tunapoandaa mambo kama haya, tunawakaribisha Watanzania wote. Na hii ndicho kitu ambacho kinatutofautisha baina ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya upinzani. Kipigieni makofi Chama cha Mapinduzi. Kwamba sisi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama kinachohubiri umoja. Sisi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama kinachohubiri mshikamano. Sisi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ndiyo chama kinachohubiri amani katika taifa letu. Na nasema haya kwa sababu nimeviona baadhi ya vyama hapa Tanzania vikiwa vinajaribu kuhamasisha vurugu, vikiwa vinahamasisha uvunjifu wa amani, vikiwa vinajaribu kuhamasisha umoja na mshikamano wetu uweze kuvunjika ndani ya taifa letu. Na wameenda mbali, wengine wanatugawa kimakabila, wengine wanatugawa kikanda, ama naongopa? Nasema uongo? Lakini kama mtakumbuka vizuri, vitu hivi ambavyo ni amani, umoja na mshikamano ndivyo viloleta hapa uhuru na mapinduzi matukufu ya kule Zanzibar. Sasa anapotokea kiongozi ama chama cha kisiasa, na kiongozi huyo akiwa wa kidini, akiwa wa kimila, akiwa wa kisiasa, anapoanza kuhubiri mambo ya uvunjifu wa amani, anapoanza kuhubiri mambo ya uvunjifu wa mshikamano, anapoanza kuhubiri mambo ya uvunjifu wa umoja wetu, hatupaswi kumfumbia macho, kwa sababu huyo anahubiri kutawaliwa kwa Tanzania yetu na Zanzibar yetu. Hatupaswi kumfumbia macho, tunapaswa tumkatae na ikibidi tumpige mawe. Na nasema tumpige mawe kwa sababu vitu hivi ndivyo vilivyosababisha uhuru na umoja wetu na mshikamano wetu. Vitu hivi ndivyo vilituletea hii Tanzania leo mnayoiona. Ndio maana leo tumefanya hii shughuli moja hii kwa sababu maalum, ili lengo letu vijana tuwape elimu, tuwape uelewa, lakini wazazi na nyinyi mpate uelewa, tuwape elimu, akina mama na nyinyi tuwape uelewa, tuwape elimu, ili mjiepushe na fitina, mjiepushe na majungu, lakini pia na uongo unaosambazwa na wapinzani ili kuchochea na kusindikiza vurugu katika taifa letu. Na hapa niwaache na msemo mmoja: kujiandikisha kupiga kura ni haki yako ya msingi kama Mtanzania, ila kutumika kisiasa na kufanya vurugu, hiyo ni shauri yako. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunajua tuna jukumu la kusimamia amani, umoja na mshikamano Tanzania. Sidhani kama Chama cha Mapinduzi kitakubali kuridhia swala au jambo linalotakiwa na watu wachache na kuacha maslahi ya watu wengi. Sidhani kama kitakubali.
Ikifika 2027 elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10. Ni lazima kila mtoto asome shule ya msingi, nayo itakuwa ni miaka 6, na lazima aende mpaka form 4. Akimaliza form 4, sheria sasa haisemi lazima usome zaidi. Elimu ya sekondari itakuwa ni mikondo miwili. Ndio kile mwenzako asema mikondo miwili. Itakuwa na mikondo miwili. Ni njia panda. Unamaliza shule ya msingi, unachagua unaenda elimu jumla au unaenda elimu ya amali. Elimu ya amali ni ufundi na ufundi stadi. Kuna elimu amali ufundi kama uhandisi, ufundi magari, ufundi umeme, ujenzi wa nyumba, ufundi kama ilivyokuwa Moshi Technical Secondary School, Tanga Technical Secondary School, Ifunda Technical Secondary School. Kuna elimu ya amali ufundi, kuna elimu ya amali kilimo, elimu ya amali michezo, elimu ya amali mziki, elimu ya amali uvuvi, elimu ya amali utalii na ukarimu.
Na mambo mengine chungu mzima. Wale watakaoenda mkondo wa elimu ya amali watasoma masomo ya darasani, watapunguziwa, watapewa ujuzi. Wakimaliza kidato cha 4 watapata cheti ambacho wengi mnakiita cha VETA, na watapata cheti cha kidato cha 4 hapo hapo. Dr. Samia oye! Wanaotaka wajiwekee ujuzi wa kuajirika na kuajiriwa wanaenda sekondari ambayo ni kama VETA na sekondari hapo hapo. Akimaliza form 4 anaweza akawa ni fundi umeme, atafunga nyumba umeme, anaajiriwa, ana cheti cha ufundi na ana cheti cha form 4 cha baraza la mitihani. Dr.